Ndugu mkuu wa chuo, ndugu wazazi, ndugu viongozi mbalimbali, ndugu wageni waalikwa wote, ndugu wafanyakazi watendaji wa chuo cha VETA Shinyanga, wanahabari, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema pamoja na kutuwezesha kuendelea kutekeleza majukumu yetu kwa taifa na pia kunipa kibali cha kusimama mbele yenu katika kusherehekea mahafali haya. Napenda kuchukua fursa hii ya kipekee kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia kuwashukuru kwa upendo wenu wa kunipa nafasi hii adhimu ya kuja kushiriki nanyi kama mgeni rasmi katika tukio hili muhimu la kuwaaga vijana wetu ambao wamekaa nasi kwa miaka miwili ya mafunzo kwa vitendo. Kwanza napenda kuwapongeza sana wafanyakazi wa chuo cha VETA Shinyanga kwa juhudi na kazi kubwa mnayoifanya ya kuwatengeneza wataalamu mbalimbali katika chuo hiki. Katika risala yenu nimeona kuwa chuo hiki kwa mara moja kina uwezo wa kuchukua jumla ya wanafunzi 400 wa kozi za muda mfupi na zaidi ya wanafunzi 1000 wa kozi za muda mrefu. Kwa idadi hii inaonyesha namna ambavyo watumishi wa chuo hiki walivyo na wajibu mkubwa mbele yao. Napenda kuwapongeza sana kwa hili. Kiukweli nimekwisha kusema kwamba taaluma ambazo wanachuo wanazipokea kutoka kwa walimu 28, hakika mnafanya kazi kubwa sana kuweka utulivu na kuweka umakini hata kwa kazi ambazo nimeweza kuziona ambazo zimefanywa na wanachuo hawa. Niseme kwa dhati kwamba mnafanya kazi nzuri na ya kupongezwa sana. Kwa upekee napenda kukipongeza chuo cha VETA Shinyanga kwa jitihada kubwa mnayoifanya kwa kuunga mkono sera ya ukuzaji uchumi wa viwanda inayotekelezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuwaandaa vijana wetu kwenda kutumika katika nyanja mbalimbali kwa kupitia mafunzo ya ufundi kwa taaluma tofauti wanazozipata wakiwa chuoni hapa. Mheshimiwa Rais ndiye rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kiukweli amesimama imara katika nyanja mbalimbali kuona kwamba wananchi wake wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanapata fursa mbalimbali zinazowafanya kuwezesha uchumi wa moja moja na hata mkoa wetu na hata taifa kwa ujumla. Mama anawekeza kwa maeneo mbalimbali ya nchi. Ni juu yetu sisi sasa ambao tunaipokea taaluma hii kumuunga mkono katika juhudi zake ambazo tayari tunaona zinaanza kuzaa matunda kwa kuwekeza miundombinu kadha wa kadha ambayo itarahisisha utendaji wa majukumu yetu ya kila siku na yale yatakayokuwa yanatuongezea kipato cha mmoja mmoja. Tumpongeze sana rais wetu. Pia napenda kukipongeza chuo chetu cha VETA kwa kuandaa vijana kwenda kujitegemea kwa kujiajiri katika nyanja mbalimbali na kupunguza tatizo la ajira ambalo limekuwa changamoto kubwa kwa wasomi na vijana wengi wa Tanzania. Kiukweli, kama ambavyo anasema Mheshimiwa Rais, anafanya juhudi kubwa sana kuona wananchi wa Tanzania wanafaidika na keki ya nchi kwa kuwekeza fursa nyingi ambazo sisi kama wanataaluma ambao leo tumepokea mafunzo mahali hapa tunao wajibu wa kwenda kuzitumia fursa hizo za uwekezaji na kwa kutumia miundombinu hiyo ili kuweza kukidhi matakwa ya ajira. Tutambue kwamba serikali yetu kwa muda mrefu sana imekuwa haiajiri watumishi. Hii ni kutokana na uwezo wa nchi namna ya kuajiri kifedha. Si kwamba hatuna fedha, lakini utaratibu wa kuendelea kuajiri utaendelea kuwepo, lakini si kwa utoshelevu kwa wale ambao wanaweza kuajiriwa kwa nyakati zote. Kwa taaluma ambazo tumezipokea mahali hapa, tutambue kwamba sio sisi tu katika nchi, tunavyo vyuo vingi sana ambavyo vinafanana na hiki, lakini pia tuna shule nyingi na vinatoa elimu mbalimbali ambazo zinawafanya watoto au wanachuo wanaohitimu kutoka mahali hapo na kuanza kuingia katika uwajibikaji. Wanachuo wengi au wanafunzi wengi ambao mara nyingine wamefikia hata kukata tamaa ni pale wanapowaza ajira, kwamba nikitoka katika mafunzo yangu nitakwenda kuajiriwa. Kuajiriwa ni kuzuri, lakini napenda kusema kwamba elimu tuliyoipata ni mtaji tosha sana sana sana, pale tu tutakapokuwa tumechukua hatua. Serikali ipo kuwaunga mkono juu ya yale ambayo tunachukua maamuzi nayo. Serikali yetu ni sikivu, iko vizuri, ni pale tu tunapochukua hatua tukaondoa ile dhana ya kwamba ninapotoka hapa nitakwenda kuajiriwa mahali fulani. Na wazazi wengi wamekuwa na matumaini hayo ambayo mara nyingine huwa yanakatisha tamaa watoto na hata wakapoteza mwelekeo. Mzazi anatarajia kwamba mtoto wangu atakapomaliza masomo basi atapata ajira serikalini, na mtoto anakuwa tayari anakuwa na yale matarajio ambayo baadaye akija kukosekana inawezekana hata ile taaluma yake isiendelee. Lakini tujijenge katika misingi ya kwamba sasa kila ambacho tumekipokea kupitia mafunzo haya, hiyo ndio sehemu yetu ya mwanzo wa ajira. Kikubwa ni kutafuta fursa serikalini kwenye halmashauri zetu ili ziweze kuunga mkono kila ambacho mmechukua hatua nacho. Kuajiriwa ni kuzuri, na pale inapopatikana nafasi, basi nafasi hiyo mtaipata. Ndugu zangu, pamoja na mazuri mengi yanayofanywa na chuo cha VETA, lakini pia kumekuwepo na changamoto katika utekelezaji wa majukumu ya kila siku kama mlivyoziainisha katika risala yenu. Kwanza, tukianza na changamoto ya miundombinu ya kujifunzia ikiwemo upungufu wa madarasa na mabweni. Ndugu zangu, halmashauri ya manispaa ya Shinyanga itasimamia katika kupunguza changamoto hii kwa kuwashirikisha wadau mbalimbali wa maendeleo zikiwemo taasisi mbalimbali katika kuchangia ujenzi wa miundombinu husika kwa kuandaa harambee mbalimbali za uchangiaji. Pia halmashauri ya manispaa kwa kushirikiana na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Shinyanga itaendelea kufanya jitihada kubwa kwa kuwasilisha bungeni mapungufu haya ili wizara husika iweze kuiwekea bajeti kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu yenye mapungufu. Sisi halmashauri ya manispaa ya Shinyanga tuko tayari kushirikiana na chuo kwa yale yote ambayo yatakuwa yanabainika kwa manufaa ya chuo chetu kilichopo hapa Shinyanga. Tuko tayari kushirikiana na wadau kama ambavyo risala inasema, na tuko tayari kumwona mtu yeyote ambaye atakuwa yuko radhi kutuunga mkono kuendeleza juhudi au yale ambayo yanahitajika mahali hapa chuoni. Lakini tuamini kwamba mbunge wetu wa jimbo la Shinyanga mjini ambaye pia ni naibu waziri, tunayo nafasi kubwa sana ya kumtumia kufikisha kilio chetu kwa ngazi za juu, kuona kwamba katika jimbo lake kunako husika kunayo mahitaji maalumu au mahitaji muhimu kama haya ambayo umeeleza katika risala yenu. Kwa hiyo kwa kushirikiana naye kama waziri wetu, kama mbunge wetu na kama mwana Shinyanga mwenzetu, tunaamini kwamba kwa mshirikiano huo baadhi ya changamoto tutakwenda kuzitatua. Pili, pia kuhusu changamoto ya usafiri wa daladala kwa sasa, Halmashauri ya Manispaa ya Shinyanga imefanikisha kuanzisha huduma ya daladala za Hiace kwa ruti ya mjini kwenda Shinyanga. Kwa sasa jitihada za makusudi zinaendelea kufanyika kwa kushirikiana na umoja wa wasafirishaji ili walete magari zaidi kwa ruti nyingine ikiwemo mjini kwenda Neregani ambako pia chuo cha VETA kinapitiwa na ruti hiyo. Ndugu zangu wanachuo pamoja na watumishi na pia hata wakazi wa eneo hili la kata ya Kizumbi na maeneo yanayoendelea kule mbele, serikali yenu sikivu kupitia halmashauri ya manispaa ya Shinyanga iliweza kukaa na wadau mbalimbali na kuweza kuwashawishi kupata huduma ya usafiri katika baadhi ya maeneo yetu hapa mjini, na halmashauri imefikia makubaliano na baadhi ya wadau ambao wameonyesha nia ya kuwekeza katika huduma hii ya usafiri. Napenda kuhakikishia kwamba mikakati hiyo bado inaendelea Na baadhi ya huduma zimekuwa zikiendelea kutolewa kwenye baadhi ya barabara. Lengo ni kufanikisha barabara zetu zote katika maeneo ya kata zetu 17 za halmashauri ya manispaa zinapata huduma ya usafiri kwa wakati wote, ili wananchi waweze kufanya kazi zao kwa wepesi zaidi pale wanapotaka kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Kupitia hafla hii napenda kuhakikishia kwamba jambo hili linaendelea na litakuwa ni endelevu mpaka tutakapoona kwamba huduma hii imekuwa sawa kwenye manispaa yetu. Changamoto ya kutokuwa na mfumo wa maji taka kutokana na kukosekana na mfumo rasmi kwa sasa, halmashauri ya manispaa ya Shinyanga inamiliki lori la usombaji wa maji taka. Hivyo kwa kuanzia halmashauri na chuo watakaa kuona watashirikiana vipi kwa kuweka utaratibu rafiki ili lori hili liwe linasomba pia maji taka ya hapa chuoni kama ambavyo inafanya katika taasisi nyingine za umma kwa gharama nafuu na inayowezekana ili kupunguza gharama za unyonyaji kwa chuo. Hitaji hili tumelipokea katika kutatua changamoto ambayo mmeieleza. Gari tunalo, na kwa sababu mmeelekeza hii hoja, tuko tayari kukaa pamoja nanyi tukashirikiana ili tuweze kufanikisha jambo hili, na pia sisi ni kwa gharama nafuu, kwa sababu hii ni taasisi mojawapo ya serikali. Ndugu zangu, pamoja na mambo yote mazuri, changamoto na ufumbuzi wake, lakini pia naomba kuwakumbusha kwamba mwaka huu tunatarajia kuwa na zoezi la kitaifa la sensa ya watu na makazi. Hivyo naomba nitoe rai kwenu kujiandaa na zoezi hili muhimu kwa kila mmoja wetu kushiriki kamilifu katika eneo lake. Zoezi la sensa lina lengo kuu la kujua idadi ya watu katika nchi yetu na hivyo kusaidia kwa kiasi kikubwa katika kupanga, kutekeleza pamoja na kusimamia mipango yetu mbalimbali ya kimaendeleo kama nchi. Zoezi linatarajiwa kufanyika mwezi wa 8 kwa nchi nzima na itafanyika siku ya tarehe 23. Mwisho ndugu zangu, niendelee kuwashukuru tena kwa kunipa fursa na nafasi ya kushiriki nanyi katika siku hii adhimu. Pia msichoke kunialika tena na tena kwa namna ambavyo mtaona inafaa kushirikiana nanyi, sio tu kwa maadhimisho kama haya, lakini pia katika shughuli zetu na zenu za kila siku. Kabla sijasema asante kwa hotuba hii, nataka nieleze kidogo kuhusu swala la usafiri. Sisi halmashauri ya manispaa Shinyanga tumewezesha usafiri kwa kutoa mikopo kwa makundi maalum. Tumetoa mikopo kwa makundi ya vijana. Makundi ya vijana tumewapa mikopo ya kuweza kununua magari ya usafirishaji. Mpaka sasa hivi tunayo magari mawili ambayo yametokana na mapato ya ndani ya halmashauri ya manispaa katika yale marejesho ya sehemu ya 10 kwa ajili ya makundi maalum. Magari haya yanayo maelekezo ambayo tumewapa. Jambo kubwa na la muhimu nyakati za asubuhi kwa maeneo yote ya mji ni kuwapeleka wanafunzi mahali ambapo wanakwenda kupata elimu yao kwa gharama nafuu ya shilingi 200. Lakini pia magari hayo yatafanya shughuli zao wakati wa kawaida. Itakapofika jioni itawachukua wanafunzi kuwarudisha majumbani. Hii itawezesha kuondoa zile changamoto mbalimbali ambazo zinaweza kukwamisha juhudi za wanachuo, pia zitakwamisha juhudi hata za watendaji katika chuo mahali ambapo tunatoa au tunapata elimu. Napenda kuhakikishia kwamba jambo hili ni endelevu, lakini pia niwahakikishie wanachuo wale ambao mnakwenda kuhitimu, najua mnazo changamoto nyingi na hata chuo mmeonyesha kwamba bado kuna mapungufu mengi ya vitendea, lakini huko mnakokwenda pia changamoto hiyo inaweza ikawapata. Halmashauri tuko tayari kuwaunga mkono.
Tunazo taratibu za kuwaunga mkono vijana, walemavu pamoja na wakina mama. Haya ni makundi maalum. Tunao uwezo wa kuwapa kiasi cha fedha kulingana na mahitaji yenu ya kila ambacho mnakwenda kukifanya. Lakini pia tuko tayari kutoa vifaa au vitendea kazi kwa gharama mtakayoainisha. Na kwa kuanzia tumetenga baadhi ya maeneo kwenye halmashauri ya manispaa ambayo tunafikiri kupitia maeneo hayo kwa vijana ambao watakuwa tayari kuanzisha fursa yoyote ile, watapewa yale maeneo ambayo yapo na hata vifaa au vitendea kazi ambavyo mtakuwa mmevihitaji tutawapa kwa gharama ya kukopesha. Mikopo yetu haina riba na mikopo yetu ina marejesho baada ya miezi mitatu. Kwa hiyo unaona tunakuwa tumekupa fursa ya kufanya taratibu zako zote ukajipanga vizuri, lakini baada ya miezi mitatu utaanza kurejesha mkopo usiokuwa na riba. Kwa hiyo napenda kuhakikishia kwamba mtakapokuwa tayari kuhitaji msaada huu, halmashauri yetu ya Shinyanga Manispaa tuko tayari kushirikiana nanyi wanachuo ambao mnakwenda kuhitimu, na hata wazazi ambao wapo hapa ambao ni vijana, walezi, wakina mama wapo. Tunatoa mikopo kwa ajili ya kuinua uchumi wa mmoja mmoja, uchumi wa mkoa wetu na uchumi wa nchi kwa ujumla. Kwa hiyo hii fursa ipo, nawakaribisha kwa ajili ya hii fursa. Na kabla sijasema hiyo asante, nataka nikazie jambo la mwisho kwa wanachuo. Natambua mmekuwepo hapa chuoni kwa muda mrefu, mmejifunza mambo mengi. Tumeona idadi yenu mlikuwa 89, lakini mliohitimu ni 86. Hawa watatu inawezekana ni kwa sababu maalum, lakini nipongeze sana walimu, wametumia muda wao mwingi kuwajenga kinidhamu, kwa sababu nidhamu imewezesha hata nyie kuweza kuyamudu haya ambayo leo mmefikia hitimisho lake. Kwa nidhamu hiyo hiyo, mtakapotoka mahali hapa mkaiongeze maradufu kule mnakwenda kuingia kwenye jamii. Jamii ina changamoto nyingi. Kwa nidhamu hiyo hiyo, ni imani yangu kwamba mtakwenda kufanikiwa vizuri zaidi, mkawe ni mabalozi wazuri wa kukitangaza chuo chetu cha VETA Shinyanga, kwamba wanachuo waliotoka mahali hapa wanao weledi wa kutosha na ni watoto au wanachuo au wanafunzi wenye nidhamu na ambao ni faida kwa jamii. Isije kaonekana sisi tukawa ni tatizo baada ya kutoka hapa. Naamini kabisa yale mliyojifunza yatakwenda kuwajengea heshima kubwa pale mtakapoitunza na kuilinda nidhamu yenu. Wazazi ambao wako mahali hapa wanaoshuhudia leo kuondoka kwenu, ninaamini kabisa wanayo furaha kubwa sana ndani ya mioyo yao. Msitoke kwenda kuwakatisha tamaa kwamba pale mlipokuwa shuleni mlionyesha sura nyingine, na mnapokwenda kuishi maisha uraiani mnakwenda kuonyesha sura nyingine. Naamini wazazi bado wana matumaini na nyie na bado wana nafasi na nyie. Wazazi, naomba niwaombe hawa vijana wetu ambao wanatoka mahali hapa, sio kwamba ndio wamekamilika sana, bado tunao wajibu pamoja nao. Tuhakikishe malezi yale ambayo tumewalea mahali hapa chuoni ni malezi hayo hayo tunakwenda kuwalea kule nje na kuwashika mkono kwenye fursa mbalimbali, ili ujuzi walioupata, elimu walionayo isiwe ni bure, wakafanye kitu cha kuonekana. Wapeni uhuru wa kuelekeza mambo ambayo yana busara katika ujenzi wa taifa letu, lakini pia ujenzi wa maisha yao na hata kuimarisha jamii yenu kwa ujumla. Baada ya kusema haya, niseme asanteni sana kwa kunisikiliza.